Uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kushtaki klabu ya Simba kwa kupitia mchezaji wao Clatous Chota Chama JR baada ya rafu mbaya, lakini na tukio ambalo lilikuwa sio la kiungwana, na mpaka muda huu ni kwamba TFF ambao ni Tanzania Football Federation wameweza kupokea barua ambayo uongozi wa klabu Yanga umeweza kuomba adhabu iweze kutolewa ya kufungiwa zaidi ya mechi 3 kwa Clatous Chota Chama. Bila shaka mtanange uliweza kuonekana, na kwa wale ambao walizidi kufuatilia mechi mwanzo mwisho, yani halikuwa tukio la kiungwana. Tunajua siku zote mpira unakopo na ibilisi, lakini always ni kwamba football is open, football is happiness, na ni kiuhalisia mpira ambao uliweza kuchezwa na Clatous Chota Chama haukuwa mpira wa kiungwana, na bila shaka aliweza kufanya rafu ambayo ingemsababishia matatizo makubwa sana Nickson Kibabage ambaye ni fullback kwa upande wa klabu Yanga, baada tu ya Joyce Lomalisa kuweza kuondoka katika kipindi ambacho nafikiri ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa klabu Yanga baada ya kuweza kutoka katika ile first half ya kipindi kwa klabu ya Yanga. Sasa Clatous Chota Chama ana deserve kabisa kuweza kupata ile adhabu ya kuto kucheza mechi 3, kwa sababu bila shaka mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Yanga waliweza kuona ile rafu ambayo aliweza kuicheza ya kudhamiria, yani haikuwa ya kiungwana wala haikuwa ya fair play, japokuwa refa aliamua kuminya tu na kuweza kumfanyia fair play Clatous Chota Chama na kuweza kumpa kadi ya njano, lakini ilikuwa ni kadi nyekundu na ilistahili kabisa Clatous Chota Chama aweze kupewa adhabu ya kuto kucheza mechi ambazo zinafuata. Kwa hiyo nafikiri tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea kwa uongozi wa klabu Yanga kupeleka barua kwa TFF kwa kile ambacho kimeweza kufanywa na Clatous Chota Chama ambacho hakikuwa cha kiungwana. Tunajua Chama ni mchezaji bora, lakini kwa hatua ile nafikiri mechi huenda ilimshinda, ndio maana akafikia katika hatua kama ile pale.